Sasa mimi nataka niulize kitu kimoja. Hawa watu wanaogawa tuzo za music wanaangalia vigezo gani kwa msanii?
Wanaangalia sound, vocal na mashairi yalivyoandikwa.
Haya, tuachane na huko kwenye mashairi na vocal. Mwaka huu tuzo ya msanii bora amechukua Rayvanny. Hivi nyinyi mnavyohisi ni sahihi?
Sahihi.
Ni sahihi.
Tena sahihi sana kabisa.
Sawa, ila mimi nipo tofauti kidogo na nyie kwa sababu huenda nikawa mimi naujua mziki vilivyo kuliko hata wagawa tuzo.
Hivi nikuulize, hao waliogawa tuzo hawajui mziki?
Wanaweza wakawa wanajua lakini wamekosea. Simaanishi kwamba hawajui.
Unazingua bwana, unazingua bwana.
Wanaweza wakawa wanajua lakini wamefanyaje? Wamekosea. Hivi subiri sasa.
Unazingua.
Kwani kuzingua nini? Mimi naongea kitu ambacho pointi.
Rayvanny ana vigezo vyote.
Mwambie.
Sasa basi, kwa upande wangu mimi mwenye vigezo, mimi msanii bora kwangu angekuwa ni Marioo.
Mwe Rayvanny ndo mwenyewe. Hapana wewe.
We Marioo mtoto mdogo we.
Kwa sababu Marioo ametoa ngoma hiti ambazo za kwake.
Ndio.
Lakini pia vile vile amefanya hiti ambazo ameshirikishwa.
Wagawa tuzo hawakosei. Wagawa tuzo hawakosei jamani.
Sasa ina maana wewe ndo
Sawa. Ngoja subirini, subiri, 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 subirini.
Nyinyi ni mashabiki maandazi kwenye mziki. Ngoja basi.
Nyamaza, nyamaza kwanza, nyamaza.
Wewe unaongea nini bwana wewe mziki?
Hapa tuna mtu mzima. Nyamaze, Nyamaza.
ndio.
Tuna mtu mzima hapa. Oya. Wewe unaona nani anafaa?
Sasa ukijana kweli kuna mtu wa kumbeza? Umeona hata ile goli la tatu alivyofunga na Geita Gold. Kaiseti kaivuta, tiamua kamba kamchagua kipa vizuri kabisa. Sasa kuna mtu gani anambembe anayeweza kumbeza huyu kijana eh?
We.
Hata ndugu zetu wa upande wa pili na kidogo ameshangilia shangilia. Goli zuri ile.
Sasa kaka, hapo unaona kama umechanganya mada. Hilo goli la tatu tunasema sisi tunamjua kafunga Max Nzengeli tunalijua.
Huyo huyo.
Sasa hapa sisi tuko tunazungumzia masuala ya mziki kati ya Rayvanny na Marioo, nani alistahili kuchukua tuzo?
Sasa mimi na mziki wapi na wapi?
Ehe.